Andika kichwa cha habari, Mungu kuwa pamoja nasi ndio siri kuu ya nguvu. Mungu kuwa pamoja nasi ndiyo siri kuu ya kuwa na nguvu za Mungu. Mungu kuwa pamoja nasi ndio siri ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kwa wewe ambaye unataka kuwa mtu mwenye upako mkubwa wa kutikisa kama mimi, wewe ambao unatamani mambo makubwa yatendeke katika maisha yako, unataka kabisa ukiimba nguvu zishuke, wagonjwa wapone, watu wajazwe Roho Mtakatifu, unataka hivyo. Unataka kabisa ukihubiri injili yako isiwe ya kawaida kawaida. Mahubiri yako, mafundisho yako, utumishi wako usiwe wa kawaida kawaida. Basi Mungu kuwa pamoja na sisi ndiyo siri ya kutembea katika nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida. Na nitakupeleka kwenye mifano ya watu wachache katika Biblia ambao maisha yao yaliacha alama. Maisha yao yaliacha alama duniani. Yaani kile kitu ambacho walifanya wakawezeshwa na Mungu kukifanya kiliacha alama kubwa duniani. Kwamba siri ya maisha yao kuleta tofauti, kuleta mguso, impact, ni kwamba Mungu alikuwa pamoja na wao. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kabisa kutembea katika nguvu za Mungu kabisa, unataka kabisa ya kwamba wewe ni wa tofauti katika maisha yako, siri ni kutaka Bwana awe na wewe. Ndiyo siri. Kwa sababu mwisho wa siku yeye ndiye mwenye hizo nguvu. Yeye ndiye chanzo cha nguvu. Kwa hiyo mahali popote alipo, yanayotendeka si ya kawaida. Kwa naomba nikupeleke kwenye mifano kadhaa. Tumwangalie mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Tumwangalie Yusufu. Yusufu ambaye nitakupa mifano ya watu kama wanne kwenye maandiko, kisha tutakwenda kuombeana uwepo wa Mungu uende pamoja na sisi. Yusufu ambaye alioteshwa ndoto, na zile ndoto zikaleta shida kwa ndugu zake, zikaleta shida hata kwa baba yake, na mipango ikafanyika, na Yusufu akasalitiwa na akatupwa kwenye shimo. Wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza kwa Waishmaeli, akaenda kwa Potifa, na kwa Potifa akasingiziwa ya kwamba amebaka mke wa mkubwa na akafungwa gerezani. Lakini pamoja na hayo yote aliyoyapitia, haikuzuia Yusufu kushinda jaribu baada ya jaribu, mtego baada ya mtego, vita baada ya vita. Ngoja nikwambie, unachohitaji katika maisha haya ni Mungu awe pamoja na wewe. Watu wanaweza wakakuchukia, watu wataweza kukupinga, watu wataweza kukulaani, watu wataweza kukutakia mabaya, watu wanaweza wakakutegea mitego mibaya, watu wanaweza wakafanya kila wanachoweza kufanya. Bwana akiwa pamoja na wewe utashinda jaribu baada ya jaribu, vita baada ya vita, mtego baada ya mtego, maana yeye ni chanzo cha nguvu.
Ni maombi yangu na ni baraka yangu kwako ya kwamba Bwana awe pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Ni maombi yangu ya kwamba uso wake uende mbele yako siku zote za maisha yako. Watakapotega mitego, wakikuwekea sumu kwenye chakula, hautakufa. Wakitega mitego barabarani, watatumbukia wenyewe. Wakichimba mashimo, watatumbukia wenyewe. Wakilenga mishale, itawarudia wenyewe. Wakikutukana, yatakuwa ni manukato kwako. Kwa kiasi watakuchukia, kwa kiasi hicho utapendwa. Yesu asifiwe. Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna atakayekuwa juu yako. Kwa nini? Yeye ndiye hizo nguvu zenyewe. Mungu akiwa pamoja na wewe, macho yake atakuangalia, malaika watapanda na kushuka, kuna mambo makubwa yatatendeka, maana yeye ndiye huo ufalme. Idara zote za mbinguni zitakuwepo, malaika wa kila idara watakuwepo, malaika wa ulinzi watakuwepo, malaika wa ibada watakuwepo, malaika wa watumishi watakuwepo, malaika wa vita watakuwepo. Ngoja nikuambie, hata pasipo neno lolote, mambo makubwa yatatendeka hata bila kuomba. Ni maombi yangu Bwana aende pamoja na wewe. Hiyo ndio kitu kubwa. Sio kuwekewa mikono, tunakuwekea mikono tu kurahisisha. Mwanzo 32 mstari wa 2 na wa 3, kisha tutaenda mstari wa 23. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Mwanzo 39 mstari wa 2 na wa 3. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Akiwepo mambo yanakaa sawa. Bwana akiwa pamoja na wewe utasitawi. Biashara yako itasitawi, huduma yako itasitawi, ndoa yako itasitawi, masomo yako yatasitawi, na chochote utakachofanya kitasitawi. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Bwana awe pamoja na wewe na Bwana akupe kusitawi. Mstari wa 2 na wa 3 anasema naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Haijalishi uko kwenye nyumba ya Misri, utasitawi. Mtu ambaye Bwana yuko na yeye, haijalishi yuko kwenye nyumba ya Misri. Kuwa kwenye nyumba ya Misri sio jambo la kawaida. Mtu mwenye Mungu anasitawi katika mazingira yoyote. Bwana akupe kusitawi katika mazingira yoyote. Yoyote Bwana akupe kusitawi. Mungu akawa na Yusufu akampa kusitawi ndani ya nyumba ya Misri. Kuna wale mnaolaumu mazingira. Ndugu, tujifunze huyu Mungu. Mazingira hayaamui mafanikio yetu. Mazingira hayaamui, mazingira hayataamua mafanikio yetu. Mazingira hayataamua chochote chochote. Kristo Yesu atusaidie. Mtu ambaye ana Mungu, hakuna mazingira yoyote yanayomtishia. Maana Mungu wetu ndiye aliyetengeneza hayo mazingira. Yule Misri aliona ya kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu, kabidi ajiondoe kwenye madaraka ya nyumba yake, uongozi wa nyumba yake, akaacha vitu vyote mikononi mwa Yusufu, maana aliona huyu kijana huyu ameokoka. Sasa ngoja niwaulize ninyi mnaofanya kazi kwenye maduka ya watu, kwenye biashara za watu, kwenye taasisi za watu, kwenye ofisi za watu. Je, tajiri wako, bosi wako ameona kwamba umeokoka una Mungu? Aona kuona katapeli fulani, kajizi fulani, kaongongo fulani, kajanjajanja fulani. Wenzako alifika kiwango mtajiri wake, bwana wake akaona Yusufu Bwana yuko pamoja naye, akalala usingizi, akaacha vitu vyote mikononi mwa Yusufu. Ngoja nikuambie, Bwana akiwa pamoja na wewe, maisha yako yatashuhudia. Unapofanya shughuli za watu, watu wanaona inafanikiwa au wanaona kuna shetani na madhabahu inayotakiwa kuvunjwa. Yusufu alipofanya kazi, bosi wake aliona Bwana yuko pamoja naye na anafanikisha mambo yote aliyoko mkononi mwake. Inatakiwa watu wamuone Mungu wako. Mstari wa 4. Ukiniache wa 4 niende wa 23. Mstari wa 23, wala mkuu wa gereza Hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Mkuu wa gereza, yani hapa sasa ni gerezani. Mtu amefungwa gerezani tena kwa makosa ya kusingiziwa. Mkuu wa gereza akathibitisha ya kwamba Mungu anafanikisha mambo yote yaliyowekwa chini ya uongozi na uangalizi wa Yusufu. Mkuu wa gereza akaona. Bosi wako anaona nini kwako? Hilo ni swali. Bosi wako anaona nini kwako? Mwajiri wako anaona nini kwako? Lakini sisi tunajua Yusufu, Mungu alikuwa pamoja naye kila alikoenda, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Zile nguvu za Mungu ndizo zinatupa kufanikiwa na kufanikisha chochote tunachokifanya. Nataka niwaambie kanisa, chochote ambacho unafanya, hata kama unaendesha bodaboda barabarani, unaendesha guta barabarani, unaendesha bajaji barabarani, unaendesha sijui ni kirikuu, sijui ni fuso, sijui ni basi, chochote unachokifanya, Bwana akiwa pamoja na wewe, kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida yatakayoonekana, yatakayothibitika, yatakayodhihirika, na hata watu wengine wataona ya kwamba hiki kitu ni salama. Sio nakodisha pikipiki yako tu unanikosesha kifo hapo barabarani, uso kwa uso na fuso. Ngoja nikwambie, nguvu za Mungu zinasaidia hata barabarani. Yaani ifike mahali ambapo kitu chochote ambacho mkono wako uko hapo, usalama uonekane, udhihirisho wa Mungu kuwepo na wewe uonekane. Jamani, hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio Biblia, kwamba mahali popote ambapo mtu wa Mungu yuko lazima uwepo usalama. Lazima iwepo usalama. Nimeshatembelea watu mpaka ambaye haongei, anaita tu hivi kwa mkono. Yaani hana tena kauli, anaita tu hivi. Kwa nini? Maana yake kuna mshirika wangu yuko pale, na sasa nimeingia odi hiyo na ameona tunamwombea mshirika, na yeye anajua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, hana tena kauli, lakini anaita hata hivi tu, hata hivi tu, kwamba na mimi nahitaji maombi. Wewe nikwambie, ifike mahali ambapo hata ukiwa hospitalini wajua kwamba kuna mtumishi wa Mungu kwenye hii wodi, kuna msaada wa Mungu kwenye hii wodi, kuna maombi kwenye hii wodi, kuna ibada kwenye hii wodi. Mahali popote ulipo Mungu awepo, hata kama ni gerezani. Tumwache Yusufu, tuangalie Musa Kutoka 3:12. Mahali popote penye kitu chema cha kimungu, mahali popote ambapo zilikuwepo nguvu za Mungu, Mungu alikuwepo. Ukitaka nguvu za Mungu, mtake Bwana na nguvu zake. Hiyo ni Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ukitaka nguvu za Mungu, mtake Bwana. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unataka nguvu za Bwana, mtake Bwana. Bwana akija, anakuja na nguvu zake, atakuja na matendo yake makuu, atakuja na mamlaka yake, atakuja na utukufu wake, atakuja na baraka zake, atakuja na ushindi wake. Ukimtaka Bwana, atakuja na nguvu zake. Nataka niseme hata kwenye ibada hii, umekuja mahali hapa ni mgonjwa, ukimtaka Bwana akaingia ndani yako, hakuna ugonjwa wote utakaosimama, maana Bwana akiingia mahali lazima magonjwa yaondoke, lazima shida ziondoke, lazima vifungo viondoke, lazima mateso yaondoke. Ukimtaka Bwana anakuja na majeshi yote, atakuja na wizara ya mambo ya nchi za nje, atakuja na waziri wa elimu, atakuja na waziri wa katiba na sheria, atakuja na waziri wa afya. Mahali popote alipo mkuu, anakuja na Wizara zake. Bwana aje ndani yako na mkono wake na baraka zake na uwezo wake na nguvu zake na mamlaka yote. Akija mizimu iache, mapepo iache, mashetani iache, magonjwa iache. Okayanda rababa, akishuka yeye mahali anashuka na uwezo na mamlaka na neema na utukufu. Oh, cha kutaka ni Bwana. Bwana akiingia, shetani anaondoka, mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka, mashetani yanaondoka. Oh, Bwana akutembelee. Oh, rabasaka yoko. Oh, cha kutaka ni Bwana. Oh, niseme nini? Ifike mahali ambapo kanisa tunaelewa uweza na nguvu na mamlaka iliyo katika Kristo Yesu. Sio wakati wa kufinyiliwa tena. Nakataa kwa jina la Yesu. Sio wakati wa kugandamizwa tena. Yesu ameangikwa msalabani, ameshinda kifo na mauti, akasema imekwisha. Ni wakati wa kutokubeba mateso tena. Kataa. Sema nakataa mateso, sema nakataa vifungo, sema nakataa dhiki, sema nakataa shida, sema nakataa magonjwa, sema nakataa vifungo kwa jina la Yesu. Na Bwana akupe kuvuka kwa jina la Yesu. Tumwangalie Musa kidogo. Kutoka 3:12. Kutoka 3:12. Akasema, bila shaka nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sura ya 4 mstari wa 12. Hapa 3:12 anasema, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamwahidi Musa, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Sura ya 4 mstari wa 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalo linena. Musa anapoitwa na Mungu, zawadi kubwa anayoahidiwa ni uwepo wa Mungu pamoja naye. Ahadi kubwa ambayo Mungu anampa ni kuwa pamoja naye. Hiyo ndio Musa alipewa. Na kwa sababu hiyo, baada ya hapo Musa alikuwa anaingia kwa Farao kama unavyoingia chooni. Hatujaambiwa kwamba Musa alipoenda kwa Farao alibisha hodi. Hatujaambiwa kwamba Musa alipoenda kwa Farao alipitia kwenye idara fulani, ofisi fulani, kwa sekretari fulani, kwa mlinzi fulani. Tunamkuta Musa akiingia kwa Farao kama mtu anayeingia sokoni, kama mtu anayeingia supermarket, kama mtu anayeingia chooni bila kubisha hodi. Kwa nini Musa anakuwa na ujasiri wa namna hii? Bwana alikuwa pamoja naye, na Bwana akiwa pamoja naye utaingia ofisi yoyote bila kubisha hodi. Vizuizi vitaondoka, urasimu utaondoka, mikwara itaondoka. Oka yakara oko yokoro okerakaka. Bwana akiwa pamoja na wewe utaingia mahali popote bila kubisha hodi. Mnaposoma Biblia itafakarini kwa akili ya kawaida kabisa. Farao ni mkuu wa nchi. Farao ni mkuu wa nini? Mkuu wa nchi. Musa anaingia kwa Farao 10 times, even more than 10 times. Hatujaambiwa kwamba aliomba kibali. Kwa taarifa yako hapa, kumuona diwani tu utapata shida. Kumuona diwani tu, hata mwenyekiti wa mtaa ni shughuli. Musa anaingia kwa Farao kama atakavyo, wakati anaotaka, anamwambia chochote. Iko siri ya nguvu Bwana anapokuwa pamoja na wewe. Mungu akampa neema Musa. Anasema nitakuwa na kinywa chako. Maana yake maneno ya Musa yakawa ndio sheria. Akisema watakuja chura, wanakuja chura. Akisema maji yatageuka kuwa damu, yatageuka kuwa damu. Akisema nzige, wanakuwa nzige. Maana Bwana akawa na kinywa cha Musa. Ni maombi yangu ya kwamba kupitia somo la nguvu za Bwana, Bwana awe na kinywa chako na maneno yako yakawa na uwezo, yakawa na uwezo, yakawa na uzima. Maneno yako yakawa na nguvu Okayaka rabo okoyokoyo mokanda. Bwana awe na kinywa chako, maneno yako yakaponye, maneno yako yakainue, maneno yako yakaokoe, maneno yako yakabadilishe maisha ya watu. Oh ya mataka, Bwana awe pamoja na wewe. Siri ya watumishi wa Mungu ambao walitikisa dunia, habari zao zikaandikwa kwenye Biblia. Siri ya watu ambao ilikuwa ni miujiza baada ya muujiza baada ya muujiza. Siri ya watu ambao walibadilisha historia ya dunia hii. Siri ya watu ambao walitenda mambo makuu, kama vile ambavyo tumetangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa kutenda mambo makuu, na kitakachotufanikisha ni Bwana awe pamoja na sisi. Ni maombi yangu asubuhi, ni maombi yangu mchana, ni maombi yangu jioni, ni maombi yangu usiku, ya kwamba Bwana awe pamoja na sisi. Akiwa pamoja na sisi, mambo makubwa yatatendeka, watu watafunguliwa, watu wataponya, watu watainuliwa, watu watabarikiwa. Akiwa pamoja na sisi, tutaona nguvu, tutaona uweza, tutaona baraka. Oka yaka rabo, na kuombea Bwana aende pamoja na wewe mwaka huu. Bwana aende pamoja na wewe mwaka huu, akulinde njiani, akulinde usiku, akulinde mchana, abariki kazi za mikono yako, akupe kusitawi, akupe kushinda, akupe kuinuka, akupe kuinuka. Bwana akupe kufanikiwa. Pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea baraka, pokea baraka ya Bwana. Bwana akushike na mkono wake, akulinde, akutunze, akuhifadhi, akutendee mema, akupe ushindi popote utakapoenda, ukapate kufanikiwa. Ukiwa mhubiri ukawa pamoja na Bwana, miujiza, ishara na ajabu vitatendeka kila siku. Ukiwa mchungaji ukawa pamoja na Bwana, kanisa litakuwa na kuongezeka na kupanuka kila siku. Ukiwa mwimbaji ukiwa pamoja na Bwana, utaimba albamu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 20. Tumwangalie Gideoni, Waamuzi 6:16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Waamuzi 6:16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hapa ni Gideoni muoga. Gideoni ambaye anapoitwa ni muoga. Anapepeta ngano akapate kuificha, maana anawaogopa Wamidiani. Ndio story ya Gideoni hiyo mwanzo, hiyo Waamuzi 16. Kalikuwa ni kajitu fulani kaoga, alikuwa ni muoga kuliko wewe. Lakini Bwana alipobadilisha maisha yake, akamwambia Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Na baada ya hapo anaahidiwa, nitakuwa pamoja na wewe, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Ifike mahali ambapo shetani afanye vituko mbele yetu, kwa sababu tuko lazima Mungu atawale kwenye maisha yetu. Gideoni akaambiwa atawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Napenda sana hiyo. Samuel wa kwanza 16:18. Huyu ni Daudi sasa. Ukitaka nguvu za Mungu ni Bwana awe pamoja na wewe. Kuna kamkutano unakwenda kuhubiri mahali na unataka nguvu za Mungu ziwepo, unataka watu waokoke, unataka watu waponywe, unataka watu wafunguliwe, unataka madhihirisho, ni Bwana awepo na wewe. Yeye ndiye chanzo cha hizo nguvu. Samuel wa kwanza 16:18, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, Bwana, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu, aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri. Kipengele cha mwisho, ambaye Bwana yu pamoja naye. Kwa hiyo kinachomfanya awe stadi wa kupiga kinubi, awe mtu shujaa, awe mtu hodari, anenaye kwa busara, kinachosababisha hayo yote ni Bwana yuko pamoja naye.
Kwa sababu Bwana yuko pamoja naye, anazo nguvu ama upako. Na upako unaandamana na mamlaka, na mamlaka inaandamana na madhihirisho. Haya yote, kinacholeta hayo yote, auwe simba, auwe dubu, auwe Goliati, siri kubwa ni Bwana yuko pamoja naye. Bwana akiwa pamoja na wewe, nguvu zako zitakuwa sio za kutafuta tafuta, miujiza yako itakuwa sio ya kutafuta tafuta, wala sio vitu vya kulazimisha. Bwana akiwa pamoja na wewe, utakuwa hodari, utashinda vita na maadui zako wote utawashinda, na mlango wa adui utaumiliki, utawachezesha gwaride. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elisha zamani, akavamiwa na majeshi ya mfalme wa Syria. Majeshi ya mfalme wa Syria wanamfuata binadamu mmoja anaitwa Elisha, ambaye siku moja alisema, Bwana wangu, naomba sehemu mara mbili ya roho iliyoko juu yako. Maana yake aliomba upako mara mbili. Elisha akavamiwa na jeshi. Ngoja nikwambie, aliwapiga upofu, akawakokota hadi Samaria. Ngoja nikwambie, huyo Mungu ambaye alitembea na Elisha zamani ndiye Mungu ambaye tunamwamini hata leo. Una uwezo wa kushinda majeshi, una uwezo wa kushinda falme, una uwezo wa kushinda wakuu, una uwezo, maana Bwana akiwa pamoja nasi. Oh ya karababo, oh, natamani mtu mmoja, natamani mtu mmoja ambaye kichwa chake kitakaa sawa, atakayesema haitanyesha ila kwa neno langu. Haleluya. Haitanyesha ila wale Mungu aliwasaidia. Natamani mtu mmoja ambaye ataielewa Biblia vizuri, amwelewe Mungu vizuri, aelewe kilichofanya kazi ndani ya Yusufu, kilichofanya kazi ndani ya Gideoni, kilichofanya kazi ndani ya Daudi, afa akiishi hivyo. Ndugu, unajua haya makanisa hayatutoshi. Haya makanisa hayatutoshi jamani. Ni madogo eti. Mimi naambiwaga kila siku eti kanisa lako mchungaji ni dogo. Ni do? Yaani kuna vitu ambapo vinavyoenda kutokea hapa nitakuwa ni mtafutano. Tutavunja kuta mpaka tutachoka. Tutatafuta viwanja si vya mpira, tutahamia huko. Mungu akiwa mahali, ndugu, watu wana njaa eti. Hivi ni watu wangapi mnajua kwamba watu wana njaa? Unapoona Mungu anasema sana habari ya nguvu, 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 kuna kazi kubwa iko hapo mbele. Dunia ina matatizo yasiyoeleweka. Yaani dunia ina matatizo yasiyoelezeka. Dunia ina shida na changamoto zisizoelezeka. Mungu akikupa neema ya kuwa pamoja na wewe, mimi mambo makubwa yatafanyika na watu watashangaa. Samueli wa kwanza 18:12. Samueli wa kwanza 18, 12, 14 na 28. Samueli wa kwanza 18, sura ya 18 mstari wa 12, mstari wa 14 na mstari wa 28. Tunamfuatilia bado Daudi. Siri ya mafanikio ya Daudi ni Bwana alikuwa pamoja naye. Siri ya kuwa mtu mwenye nguvu za Mungu ni Bwana awe pamoja na wewe. Samueli wa kwanza 18 mstari wa 12. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Mkuu wa nchi. Sauli ni mkuu wa nchi. Majeshi yote yako chini yake, wizara zote ziko chini yake, silaha zote na maghala ya silaha yako chini yake. Akamwogopa Daudi maana Bwana alikuwa pamoja naye. Itafika mahali kuna kiwango ambacho kanisa linapoenda kupandisha kiwango, watumishi wa Bwana wanapokwenda kupanda kiwango, itafika mahali ambapo utaogopa hata na mamlaka za nchi, utaogopa hata na mapolisi, utaogopa hata na mahakama. Kwa sababu gani? Inafika mahali ambapo mbingu zinatembea na wewe, mahali ulipo mbingu zipo, na mambo yanayotendeka mahali hapo sio ya kawaida. Sauli akamwogopa Daudi maana Bwana alikuwa pamoja na yeye. Ni maombi yangu ya kwamba Sauli ambaye ni mtawala, watu wanaotawala, watu wanaoongoza, watu waliko kwenye mamlaka wakuogope wewe, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kristo Yesu atusaidie.
Mstari wa 14, naye Daudi akatenda kwa busara kwa njia zake zote na katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Mstari wa 28, Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Sauli alifika mahali akamfuatilia Daudi, akamchunguza Daudi, akamfuatilia na kumchunguza na kumtafiti, akaangalia kabisa kwamba huyu kijana Daudi Bwana yuko pamoja naye. Manake ushindi utakaokuwa kwenye maisha yako, hata maadui zako watajua ya kwamba si kawaida, Bwana yuko pamoja nawe. Nami ni maombi yangu ya kwamba sasa neema ya Bwana ikuwezeshe na kibali cha Bwana kikuwezeshe ya kwamba Bwana awe pamoja na wewe kama alivyokuwa na Yusufu zamani, awe pamoja na wewe kama alivyokwenda na Gideoni, awe pamoja na wewe kama alivyokwenda na Daudi, awe pamoja na wewe, alivyokuwa na Musa, awe pamoja na wewe.